Yes, ebwana, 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 hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hatimaye mwisho umefika, hatimaye mwisho umekaribia, hatimaye mwisho umeonekana. Ni kwamba kocha Miguel Gamondi, kocha wa viwango, kocha ambaye amepata mafanikio makubwa sana kwenye akiwa na Dar es Salaam Young Africans, kocha ambaye ameweka historia bora sana ndani ya msimu mmoja tangu ajiunge na wananchi Dar es Salaam Young Africans, msimu mmoja na nusu. Hakika ameonyesha kiwango bora sana tangu ajiunge na wananchi Dar es Salaam Young Africans akiwa na kocha wake msaidizi, na huyu sio mwingine ni Mussa Nde'w ambaye ni raia wa Senegal, raia wa Argentina na raia wa Senegal, wote wapewa thank you katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho kujua kipa ambacho kinaendelea katika uongozi wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kuachana na kocha Miguel Gamondi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikombe au nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Taarifa kwa umma ni kwamba uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans unapenda kuwataarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi, raia wa Argentina. Vile vile uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Mussa Nde'w, raia wa Senegal. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya katika kutafuta changamoto nyingine katika sehemu nyingine. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko, imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa CEO wa Young Africans tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kocha Miguel Gamondi ambaye ndiye alikuwa kocha mwiba kweli kweli kwenye michezo ya watani wa jadi, kocha ambaye amepata mafanikio makubwa sana akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kocha ambaye ameifanya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kocha ambaye ameifanya Young Africans kutinga katika ligi ya mabingwa barani Afrika tangu miaka mingi ipite. Sasa ni kama ni kwamba amepewa thank you katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kocha ambaye ameufanya mpira wa Tanzania unamtii na unamuelewa kweli kweli akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kocha ambaye amekuwa na matokeo mazuri sana kila wakikutana na watani zao wa jadi Yanga na Simba Sport Club, vipigo vinne sio vya mchezo mchezo, mabao 5-1, mabao 2-1, bao 1-0 na bao 1-0. Hakika amekuwa na kiwango kizuri sana tangu wajiunge na wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini tangu msimu huu wa 2024-25 hajawa na mwendelezo mzuri, licha kuwa na wachezaji wazuri, licha kuwa na wachezaji ambao wana performance nzuri, performance kubwa kweli kweli, lakini hajawa na matokeo mazuri, bali ameambulia tu kushinda mabao 1-0, mabao mawili. Ushindi ambao ameushinda kwa kishindo ni ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Pamba Jiji, baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya Azam FC na Tabora United. Young Africans imeamua kumpa mkono wa kwaheri, mkono wa shukrani kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina. Kocha huyu ambaye alipokea mikoba kutoka kwa aliyekuwa kocha raia wa Tunisia, na huyo alikuwa Nabi ambaye alikinoa kikosi kinakuwa tishio kweli kweli, ambapo alichukua mikoba yake na katika msimu wa 2023-24 ambapo alifanikiwa kutoa taji la NBC Premier League, lakini pia taji la CRDB Federation Cup msimu wa 2023-24 na kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalti. Kocha Miguel Gamondi amepewa mkono wa thank you. Ni jambo la kusubiri na kuona kwa taarifa zipi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya kocha mpya ambaye atatua katika kikosi cha wananchi kuchukua mikoba ya kocha Miguel Gamondi ambaye amepewa thank you katika kikosi cha wananchi leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Saa chache, dakika chache zimepita, kocha huyo amepewa virago vyake na ameondoka rasmi katika kikosi cha wananchi Dar Es Salaam Young Africans na kocha wake msaidizi Mussa Nde'w kutoka Senegal, wote wamepewa mkono wa kwaheri. Kwa taarifa ni kwamba tayari mchakato umeanza kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuchukua mikoba yake. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usikose kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment uweze kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni BeaTV, bye bye.